Na mimi namba haya. Asante sana majina, asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba. Mimi nataka kusema hivi. Ukweli nimeona member hapa wa opposition ni mwalimu. Mwalimu anasema mzuri, ndio kijana alisalamiwa, alikuwa mgonjwa, amefanya mzuri akakufa. Mwalimu, I think wewe ni mzazi.
Alienda kulinda mambo yao River Road.
Ni kitu ya uchungu sana. I think hujaipata matanga kwenyu. Najua matanga kama iko kwa jirani inakuanga mzuri sana, lakini pata matanga kwenyu. Mimi nishazika watu wetu, najua venye matanga inaumanga. Ni kitu ya uchungu sana. By the way, jana watu walienda maandamano, lakini kitendo ilifanyika kwa maandamano ikuwa kitendo mzuri. Ukweli Sakaja umeharibu jina lako. Hakuna venye Sakaja unaweza chukua pesa ya Wakenya.
Sakaja alituma nani?
Sakaja anachukua pesa ya Wakenya anaenda kupatia watu shilingi 5,000, wengine 2,000, wengine 500. Hadi vijana wengine walichukuliwa hapa Jacaranda wanalipwa 500. Hadi walichukuliwa tunawajua.
Uongo.
Mimi nataka kusema hivi. Bwana, kama una kazi ya kufanya, ya tafuta mjengo. Tunajua kila kitu ndugu yangu, mwisho acha kubishana.
Bas bana be wibe na dia dia dia.
I'm telling you the truth. Niseme mwenye alipanga ya Jacaranda hapa, nimuite kwa media.
Ni nani? Bana be wibe na bas wibe na dia dia dia.
Nipange, nimseme. Wacha bwana Omosh, kama wewe una support serikali ni mzuri kusema ukweli. Ni ukweli.
Ape mago
Hata mimi nilipigiwa simu nikuje nikakataa, mimi si support.
nani alipanga?
Bwana mimi najua Omosh, wacha kubishana Omosh.
Nani alipanga? Nani alipanga?
Omosh, tunajua wenye walipanga kila kitu hapo wakatoa vijana wetu.
Nani alipanga?
Na mimi nataka niambie vijana wetu, kama huna kazi, enda kwenyu.
Nani? Bana be wibe na dia.
Wacha mambo ya kuenda kupatiwa miaka.
Bana Kidero be wibe na Kidero dia.
Mimi kichwa changu ni mzuri my friend.
Kidero wibe na dia dia.
Kichwa changu ni 100%.
Mago to ang'o miwacho e media go?
Bwana, watu walipangwa hapa. Tudanganyi.
Bani ketho nying bunge.
Tunasema watu wengine wako hapa Jacaranda wako na njaa. Na kama huna kazi, enda kazi. Wacha kutumiwa kama condom. Mimi Sakaja nataka nikuambie, unachukua pesa ya wananchi, unalipa nao vijana, wanunue nayo rungu, wapige nayo watu. Watoto wanaenda maandamano na simu na kitambaa. Alafu mnapiga mtu mwenye anauza mask. Mnapiga mtu mwenye anauza mask risasi. Na mwenye aliua nani? Huyu mjali wetu anaitwa nani? Nani? Anaitwa nani? Hata nimekasirika Ojwang. Kwa nini muende kumuua? Kwa nini muende kuua mwenye ameua mtu? Mnaua mtu innocent mwenye anabeba mask. Mimi nataka niwaambie viongozi wote wenye tuko nao kwa hii government wote ni wauaji wote. Wanu watu wanafaa wasafirishe wote waende watupe River Nzoia wakufe. Sisi tuwezi danganya, tutasema ukweli. Sisi tunajua watu walipanga, tunaweza ita majina zao one by one na tunajua everything.
Bana siongee kwa mada.
Mimi nataka kusema hivi. Nyinyi hata watu wa government mkasirike, tutawaambia ukweli. Sisi hatuogopi kuambia. Mimi hata najua nitakufa. Mimi si mawe. Najua siku moja nitakufa. Lakini muache kutumiwa vibaya. Unapata mtu yeye ametuma kwenda ku protect business. Una protect business ni wewe mwenyewe ndio unanyang'anya mtu simu. Wewe mtu mmoja ndio unapora maduka. Umeenda ku protect nini? Si wewe ni guni, wewe ni mwizi. Bwana, tafuteni kazi. Kama una kazi enda kwenyu. Nairobi si ya shamba ya mtu.
Anaiba mpaka duka yao.
Mimi nataka niwaambie vijana, muache kutumiwa vibaya. Na mimi nataka niwaambie, hii government msipochunga, wewe mwenye mna support tu, siku moja utaenda against wao, utauliwa. Sisi tunataka kusema hivi, vijana, sisi tutasimama na Kenya yetu. Hakuna venye mtu atatutishia tutakufa. Wacha tuue sisi wote, abaki na watoto wake. Wabaki na Kenya. Hii Kenya si ya Sakaja na Ruto. Hii Kenya ni watu wote, wakina Sakaja wamepata Kenya. Na watu tuliambiwa kitambo, Sakaja ni mtu mbaya. Huyu Sakaja hata wakati wa Raila, watu walikuwa wanatutupia tear gas. Watu walikuwa wanapanga goons. Sakaja, acha nikuambie kitu moja. Raila alisema tukuache ufanye kazi, kusema tukupigie kura. Tulisikia statement ya Raila alisema. Sasa usifikirie Raila venye alisema tu umeachiwa na Raila tutakupatia kura. Wacha yeye tulikuwa tunapiga kwa sababu tulikuwa tunataka tupatie nani Igathe. Raundi tutapigia mwenye atasimama, lakini si wewe. Utaenda nyumbani. Utaenda na hiyo timu yako yote nyumbani. Sisi tumechoka, tumechagua viongozi bali watu protect, kumbe tumechagua magoons. Hadi yeye MC mwingine anatoka hapa Kariobangi alipangwa, alafu unakuja unasema sisi hatujui. Kila kitu tuko na details yote.
Ma MCA wote.
Alafu nyinyi mnasema ati Wamunyoro ndo amepanga. Bwana, kama serikali imeshinda Quran, wacheni na mambo ya Munyoro, mshatoa Munyoro kwa kiti, nyinyi fanyeni kazi.
Kama kazi imewashinda sasa mnajitetea kwa mnyoro. Hii ni ujinga yenyu. Nyinyi mlijidai ati nyinyi watu wa Yesu Kristo. Yesu Kristo gani? Sisi hatukuli Yesu Kristo. Sisi tunataka maendeleo. Sisi tunataka maendeleo, mtufanyie kazi. Na mimi nataka niwaambie for free. 2027 hakuna mwenye ataiba kura. Mlikuwa mnaibianga wajinga kitambo. Saini werevu. Mjaribu kuiba hii kura. Raundi mtatua sisi wote, mubaki na watoto wenyu. Kama mnataka kubaki kwa hii Kenya kwa sababu ya uongozi, mtabaki na watoto wenyu. Lakini sisi tumeamua 2027 tutatoka asubuhi tufaitie rights zetu. Sisi unatetea serikali una kazi. Unatetea serikali unalala njaa. Unatetea serikali wewe hata kwenye uendangi.
Lazima itetewe.
Tuwezi tetea hii serikali, hii serikali ni ya mauaji tupu. Hata sasa tunadanganywa, hata sasa wanabembeleza Baba Ojwang, ndio tusahau. Tuwezi sahau. Pesa iwezi nunua uhai ya mtu. Pesa iwezi nunua, hata umpatie 10 billion, tuwezi kubali. Mliua mlishaua. Hata wenye waliua Ojwang pia wauliwe. Wenye jamu mlikuwa mnatuma goons waue watu.
Sawa.
Tunawajua na jamii ya Wajaluo inatumiwa vibaya.
Haya. Omos Jakababa.